Mtazamaji wa Kishamba Media, ni siku nyingine tumekutana hapa na leo tumekuja kuzungumza kimichezo. Kubwa ni kuhusiana na kile ambacho kinaajiri ndani ya klabu ya Simba. Michezo minne kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika wameandika historia kukusanya alama moja pekee mpaka hivi sasa, ikiwa imesalia michezo miwili kumalizika ama kutamatika kwa hatua ya makundi kwa msimu huu 2025 2026. Mimi ni Binti Po Imelda Po, nimekuja kuzungumza na mwandamizi Charles Abel, tuambie ni nini ambacho msimu huu ama Simba walianza kukosea wapi kwenye safari hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Wameandika historia nyingine, lakini tunafahamu mara nyingi wamekuwa wakifika kwenye hatua ya makundi na kufanya vizuri kufika kwenye hatua ya robo finali, lakini mwaka huu wamekwamishwa. Ni nini haswa ama mtazamo wake ni upi? Fuatana nasi kwenye mitandao yetu yote ya kijamii, tunapatikana kwa jina moja tu, Kishamba Media. Morris Kasim yuko nyuma ya kamera na mimi ni Binti Po Imelda Po, naendelea kuzungumza mwandamizi Charles Abel mwandamizi, mambo Mko vizuri?
Poa, shwari. Ah, kama kawaida.
Umepoa?
Ah, sipoe wapi bwana? Napoaje?
Kelele za Simba huzisikii? Wanatoa
Yetu. Timu inapokuwa haifanyi vizuri, kelele hazikosekani, milio haikosekani. Na timu inapokuwa inafanya vizuri, kutamba ndo kuna kuwepo. Kwa hiyo ni jambo la kawaida. Kwa sisi ambao mpira wa Bongo tuna experience nao, wala hatuoni kitu kipya. Ni vitu vile vya ni vitu ambavyo vimezoeleka kwenye mpira wa Tanzania.
Wanasema kelele za Simba kama hazina nguvu hivi, wanafananisha na kelele za watani wake Young Africans wakiwa wanataka jambo lao. Wewe unatazama vipi kelele zao hizi mbili?
Yaani jambo lao kwa maana gani?
Jambo la Young Africans wanaona kama wao wanalifikisha kwa uzito zaidi, lakini Simba wanakuwa kama vile hawafikishi pasavyo.
Hasa ndio maana nikauliza jambo gani? Kwa sababu timu ya mpira
Kama tu kupata matokeo.
kupata matokeo. Sasa Yanga ana pointi ngapi kwenye kundi lake? Kacheza mechi ngapi?
Yaani mimi nafananisha situation zao ambacho wanakipitia Simba na ambacho walishawahi kupitia Young Africans.
Yanga walimpiga mtu.
Yanga hapana.
Sasa yani Yanga wanakuwa kupata matokeo kwa maana ipi yani?
Walilia viongozi hivi kuambia kwamba na sisi tunataka tufanye vizuri. Wanaona Yanga kama ndo wanapaza sauti kwa nguvu zaidi.
No, unajua kudimandi matokeo mazuri wala hahitaji wakati mwingine sijui kufanya vurugu au kutumia nguvu kubwa, kwa sababu mwisho wa siku hakuna mtu ambaye anafurahia kuwepo kwenye timu na timu ikifanya vibaya kwamba yeye anafurahia. Na ni jukumu la viongozi kuhakikisha timu inapata matokeo mazuri, lakini wao viongozi jukumu lao linakuwa linaishia nje ya uwanja. Ndani ya uwanja ambao wanawezesha timu kupata matokeo mazuri ni wachezaji. Na kwenye mpira wakati wewe unajiandaa na wapinzani wako nao wanajiandaa. Kwa hiyo usitegemee kwamba kila siku utakuwa unapata ushindi. Kwa hiyo nadhani ndio kama ambavyo nilisema kwamba ni vitu ambavyo vimezoeleka kwenye mpira wa Tanzania kwamba hizi timu mbili zinaona kama zimejimilikisha mpira, kwamba zenyewe haziamini katika kitu kinachoitwa kupoteza, haziamini katika kitu kinachoitwa sare, haziamini kwamba kuna wakati unaweza usifanye vizuri. Ndio maana tunaona hizo purukushani zote ambazo tunaziona, lakini katika hali ya kawaida ni jambo la kawaida, na tumeshuhudia timu nyingi kubwa zikishindwa kudrop. Leo hapo unapozungumza, msimu huu unaoendelea Manchester United haipo Europa League wala haipo Champions League. Msimu uliopita imekosa ubingwa wa Europa na ligi kuu hadi sasa hivi unaona bado haijawa na katika rhythm ya kupambania ubingwa, lakini hujawahi kusikia watu wanafanya vurugu wanakwenda kupigana sio kwa viongozi wao. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida kwenye mpira.
Turejee sasa tuizungumzie Simba ambayo ina alama moja michezo minne na inaenda kumalizia michezo yake, na maana kwamba hawashiriki tena kwenye hatua inazofuata mara baada ya kukusanya alama chache mpaka hivi sasa. Tuzungumzie safari ya Simba. Nini kilianza, nini ambacho kimewakwamisha Simba kwa mtazamo wao, na walianza kukosea wapi mpaka kufikia hatua ya kuandika rekodi ya kipekee? Tunafahamu rekodi nzuri ambazo zimeziandika kwenye michuano hii, lakini kwa safari hii rekodi nyingine, lakini sio rekodi nzuri.
Simba walikwama kwenye usajili wa dirisha kubwa. Aina wachezaji ambao walianza nao waliwasajili wengi hasa wa kigeni. Unajua tunaamini kwamba wachezaji wa kigeni wanatakiwa waongeze kitu cha tofauti kwenye timu zetu. Ukiangalia wachezaji wengi wa kigeni hawakuwa na hiyo ubora wa kuibeba Simba. Mtu kama yule Nabi Kamara aliletwa kama namba 3, kama wote kama kumbukumbu zangu haziko sawa. Lakini ukiangalia Mligo amecheza vizuri kuliko hata yule Nabi Kamara, mpaka akajitafutia namba mpya, namba 6, ambayo namba 6 yenyewe bado hana nafasi ya kucheza. Ukija mchezaji kama Chamou Karaboue waliamua kuendelea naye, hakuwa ni mchezaji wa daraja hilo la kuisaidia Simba. Wachezaji kama kina Joshua Mutale. Sasa unajua ligi ya mabingwa Afrika au kombe la shirikisho Afrika ni mashindano ambayo kadri unavyofanya vizuri watu wanazidi kukusoma.
Na ni mashindano ambayo yanahitaji improvement kwenye kila msimu. Ukiendelea kuamini katika misingi ya kizamani wakati wenzako wanazidi kuimarika, automatically hautofanya vizuri. Simba ukiangalia mashindano haya alivyoanza, aliingia kwa historia kwamba ni timu ambayo imekuwa inafanya vizuri katika mashindano. Lakini historia huwa ni jambo moja na uhalisia wa uwanjani huwa ni jambo lingine. Unaweza ukawa na historia nzuri ya mashindano, lakini kama hauko bora kwa wakati huo hautofanya vizuri. Na ndio kilichoikuta Simba. Kwa hiyo mimi naamini
Kwa tuseme mwaka huu umeenda kimazoezi.
of course mazoea yamechangia kwa kiasi kikubwa kuiangusha Simba, kwa sababu ukiangalia msimu uliopita kuna wachezaji ambao yani nadhani Simba iliaminishwa na kuingia fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Lakini ukiangalia, mimi naamini ubora wa mwalimu aliyepita Fadlu Davids ulichangia kwa kiasi kikubwa sana kuibeba Simba kwenye yale mashindano. Na Fadlu alitengeneza timu. Ila ukiangalia uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, wengi Simba hawakuwa vizuri. Kwa bahati mbaya wameanza msimu backbone ya timu wameivunja. Fabrice Ngoma tulishuhudia ameondoka.
Zimbwe.
Zimbwe Junior ameondoka. Kwa hiyo kwa mfano kama kwenye ukuta pale,
Che Malone.
kwenye ukuta Che Malone, ukiangalia ukuta wa Simba msimu ulivyoanza, golini alikuwa anacheza Yakubu baada ya Kamara kuumia. Yakubu ni mgeni ambaye hata experience mashindano ya kimataifa hana.
Ndio.
Ukija kushoto Mligo ambaye hata experience hana na mchezaji mwenye umri mdogo.
Ndivyo.
Mabeki wakati pale anacheza alikuwa Nangu. Nangu ni mpya. Rushine De Reuck ni beki mpya. Kwa hiyo mchezaji yani kwenye ligi yetu na hata ndani ya kikosi cha Simba. Kwa hiyo ukiangalia ile back five wale wachezaji watano wa nyuma ambao wanaunda safu ya ulinzi ambao tunasema ndio msingi mkuu wa timu, ni Kapombe tu ndo ambaye alikuwa ana uzoefu na ni mwenyeji kwenye timu.
Msingi wa timu.
Kwa hiyo katika hali ya kawaida Simba isingeweza kufanya vizuri. Yaani kiufundi tu ukiangalia hii safu yao ya ulinzi, lakini wakati huo huo kwenye eneo la viungo wawili wa ukabaji pale juu yao tayari ameondoka Fabrice Ngoma. Maanake amebaki Kagoma ambaye Kagoma msimu huu hakuanza kwa kupata nafasi kwa walimu kama Pantev.
Hakuwa anamtumia.
Yes, anacheza Sane Kante sijui. Na wakati mwingine anacheza huyu Nabi Kamara. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna namna ambavyo msingi wa timu ulikuwa umesheka. Lakini pia hao wachezaji wengine akina sijui Chamuka Labwe, sijui akina Joshua Mutale ni wachezaji ambao kama ambavyo nimesema kama mwanzoni hawakuwa na msaada kwa timu. Na ukitaka kuprove hilo, wameondoka Simba sasa hivi wameenda timu zipi? Wewe niulize leo. Yaani wameondoka Simba, wameenda timu zipi? Huyo mmoja nasikia ameenda TRA United. Yaani mchezaji wa kigeni ambaye ametoka, yani ndio Simba alikuwa anaanza, leo yuko TRA United.
Noma.
Yaani hata miezi mitano haijafika tangu ameachwa. Kwa hiyo katika hali ya kawaida huwezi compete na mashindano ya Champions League. Ni mashindano ambayo unakutana na wapinzani kweli ambao wanakupa kweli challenge ya nzuri.
Umezungumzia eneo la wachezaji kwa namna moja ama nyingine.
Yeah, of course kama ambavyo nilisema kwamba Fadlu aliweza kuitengeneza timu. Sasa changamoto kubwa wakati msimu unaanza, Fadlu ameondoka. Na Fadlu mwenyewe alishakuwa na plani au alishakuwa na ile tunasema mchoro wa namna gani Simba yake aimarishe kutoka ilipokuwa, kutoka pale kwenda kwa.
Sehemu moja kwenda nyingine.
Lakini tukumbuke huyu Fadlu kuna baadhi ya machaguo pia aliyaomba kwenye dirisha kubwa la usajili hakupewa. Mfano mzuri Bala Conte, na kuna wachezaji wengine kama wawili alipendekeza hawakusajiliwa.
Na Bala Conte ndio yuko naye sasa hivi Raja.
Yuko naye Raja Casablanca. Kwa hiyo unajaribu kuona how serious wenzetu walivyo. Watu wamepambana mpaka Bala Conte wamempata kwa sababu mwalimu alishakuwa na chaguo lake. Sasa unajua mwalimu anavyomuomba mchezaji fulani, maana yake anajua ni namna gani amtumie. Hakumpata, maana yake analazimika kumtumia mchezaji mwingine ambaye hakuwa chaguo lake, na kwa bahati mbaya akaondoka mwanzoni mwa msimu. Alivyoondoka amekuja mwalimu ambaye naye kaja na idea yake mpya kwamba mimi nataka sijui timu hii icheze hivi hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Hadi akatoa mapendekezo kwamba kuna wachezaji fulani hawataki, anataka kuleta wachezaji wapya katika muda ambao dirisha lilikuwa limeshafungwa. Huyo mwalimu naye hakudumu, tunaona sasa hivi amekuja Steve Barker ambaye naye ameshapendekeza mapendekezo yake na timu ameshaivunja vunja.
Watu wake.
Inaanza kuvunjika vunjika taratibu. Kwa hiyo katika hali ya kawaida eneo la ufundi pia nalo limechangia kuiathiri Simba kwa sababu wachezaji wanalazimika kabla hata miezi mitatu wanakutana na falsafa mpya na mbinu mpya.
Tumezungumzia kwenye eneo la usajili ambalo ndo ujenzi wa Simba. Simba wanataka kutengeneza Simba yao ambayo ile ambayo ilikuwa inafanya vizuri kwenye kipindi cha nyuma. Kwa maoni yako na mtazamo wako mwandamizi, hii Simba ambayo inavunjwa vunjwa kila baada ya miezi mitatu dirisha linapofunguliwa, huu ujenzi unaweza ukachukua muda gani?
Ujenzi unategemea na wao wenyewe na utulivu wao. Ingawa Binafsi nimeona kidogo kwenye dirisha dogo Simba imejitahidi kusajili wachezaji wale wa ushindani wale. Ukiangalia kama pale mbele yule Anicet Oura anaonesha ana kitu, ingawa pia anahitaji kujiridhisha kumuona zaidi, lakini hata huyu Gueye naye anaonesha ana kitu. Ukiongeza Clatous Chama, of course performance, yani ubora wake tunaujua. Kwa hiyo kuna kitu kimeongezeka katika kikosi cha Simba, lakini sasa hao wachezaji wanahitaji muda. Hao wachezaji sio ndani ya muda mfupi watafanya delivery ya kile ambacho watu wanakitegemea. Inawezekana wakasajili wachezaji wapya ndani ya muda mfupi wakaklik, lakini sio guarantee, na ndio maana kuna angalau mchezaji anahitaji hata mechi 5 hata 6 ili waweze kuendana na ile rhythm ya timu. Lakini sasa ukitaka ndani ya muda mfupi umemsajili mchezaji na ukataka aanze kukupa matunda, ni very rare, na ndio matokeo yake unaweza ukajikuta kwenye pressure kubwa, mambo yakawa kama ambavyo tunayaona.
Nilisikia sikia tetesi kwamba mwalimu naye ndo amewahitaji hawa wachezaji. Ni umezipata hizo kwamba wachezaji nao wameletwa na Steve Barker?
Mimi binafsi wachezaji wamehitaji mwalimu, hawajaletwa na mwalimu. Mimi ninachokipima ni kile ambacho anakitoa ndani ya uwanja. Kama mchezaji anatoa kitu ndani ya uwanja, mimi sina shida. Shida yangu ni kwamba mchezaji anakuja kwenye timu fulani anashindwa kuperform, labda aliondoka alikuwa na perform zaidi yake, hapo kidogo mimi nitakuwa na doubt, awe ameletwa na mwalimu au hajaletwa na mwalimu. Lakini pia hizi shida Simba zinaepukika. Zinaepukikaje? Kama mnajiona mna changamoto katika usajili, kila mwaka mnapata mnasajili idadi kubwa ya wachezaji ambao hawaperform vizuri. Ndio maana ya timu inapotakiwa kuwa na mtu anaitwa mkurugenzi wa ufundi. Mkurugenzi wa ufundi anabeba maono ya club. Yeye ni kuunganishi kati ya uongozi na benchi la ufundi. Kwa hiyo yule anapobeba maono ya klabu na falsafa ya klabu, mwalimu ambaye anakuja anasema, yani anakuwa chini ya uangalizi wa nani? Wa mkurugenzi wa ufundi, ambaye yeye ndio hata masuala ya usajili yote anasimamia. Hivyo hata mwalimu akiondoka, ikitokea ghafla anakuja mwalimu mpya, mwalimu mpya ataambiwa, bwana, falsafa yetu kama klabu ni hii, aina ya wachezaji ambao sisi tuko nao ni wa aina hii. Kwa hiyo kama uko tayari kufanya nao kazi fine, kama uko tayari tunaangalia mwalimu mwingine. Ndio maana dunia ina makocha wengi, na sitaki kuamini hao makocha wengi duniani eti watashindwa kupata kocha ambaye ataendana na falsafa ya Simba. Lakini unapokuwa huna clear structure ya kujua nani anamsimamia nani, ndio matokeo yake yanakuja kama haya. Atakuja mwalimu mpya, atataka wachezaji hao, utaondoa, atakuja mwingine, hivyo hivyo. Timu inaingia hasara, haipati hicho ambacho mnakitegemea.
Sawa, Simba wanarejea Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na michezo ya FA. Tutegemee labda wataongeza nguvu kubwa zaidi kwenye michezo hii, lakini pia ataenda kumpa Young Africans pressure kwa namna gani, kwa namna ambavyo ameondolewa mapema kwenye michuano hii?
Mimi naamini Yanga ana nafasi kubwa ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu.
Young Africans.
Naamini Yanga ana nafasi kubwa ya kuchukua ubingwa katika ligi kuu Tanzania bara.
Makombe yote mawili.
Naamini Yanga ana nafasi kubwa ya kuchukua ubingwa kwenye ligi kuu Tanzania bara. Kombe la shirikisho la CRDB ni 50 kwa 50. Lakini kwenye ligi kuu Tanzania bara nina imani Yanga ana nafasi kubwa kwa sababu ni timu ambayo inaweza kuwa na consistency ya matokeo mazuri, ikapata ushindi kwenye michezo mingi mfululizo, lakini ina kikosi ambacho kina wachezaji ambao wanajua ni namna gani timu inahitaji mchango kutoka kwao.
Bado ile rhythm ya ubingwa inayo.
Yaani ondoa tu ile rhythm ya ubingwa, lakini ni wachezaji ambao wanajua klabu inataka nini kutoka kwao. Ni nadra sana wachezaji wa Yanga kufanya makosa ya kizembe kama makosa aliyofanya mtu kama Alassane Kante juzi. Lakini kwa sababu gani? Yanga kuna namna ambavyo imetengenezwa inampa deni mchezaji kuipigania timu. Yaani leo Yanga akikosea mchezaji huwezi kukuta watu wanamshambulia kiongozi, kwa sababu anaamini mchezaji ndio amefanya nini, amekosea na ametugharimu. Atashambuliwa mchezaji kiasi ambacho hata mchezaji mwingine anapata wasiwasi na ataongeza umakini kwamba nikikosea watu watanimaliza huku, wananchi watanimaliza. Sasa ile ari ambayo Yanga wanayo, lakini pia kitu kingine ambacho naamini kinawabeba Yanga ni uwezo wa kupata matokeo katika mechi kubwa. Kama anaweza kuchukua pointi 6 against Simba kwa msimu, anaweza kuchukua angalau pointi 4 au 3 dhidi ya Azam. Hiyo ni timu ambayo inastahili kuwa bingwa, kwa sababu end of the day hizi mechi dhidi ya timu za kawaida ni mechi ambazo tuna kwenye makaratasi tunategemea Simba, Yanga au Azam aanze kupata matokeo mazuri. Alafu sasa kama ndo wanakuja kila factor zikienda sawa, kuna zile mechi zao sasa wenyewe kwa wenyewe ndio zakaamua. Hizo ni mechi ambazo Yanga anazimudu. Lakini sasa ukiangalia kwa mfano kama msimu huu, jaribu kuangalia aina ya mechi ambazo Azam wameangusha point. Unaangusha point against Fountain Gate, unaangusha point against JKT, mechi ambazo wenzako Wanaweza kucapitalize ili upate point. Lakini ukija kwa Simba anakuja kuangusha point against Mtibwa Sugar tena nyumbani.
Mtibwa Sugar.
Nadhani kwenye ligi kuu mimi naamini msimu huu Yanga ana nafasi kubwa ya kutoa ubingwa. Ni mapema, lakini naona kabisa kwa mwelekeo ulivyo hivi, namna ambavyo Simba hawajaseto tayari wameshaanza vita za wenyewe kwa wenyewe, utulivu wa timu hakuna. Naona kama Yanga ana nafasi nzuri ya kutoa.
Labda Simba bado mzimu wa kuwasingizia viongozi muda mwingine ndio unaendelea kuwapelekea mpaka hivi sasa wanaendelea kujitafuna wenyewe kwa wenyewe. Unapatikaje matokeo hawawezi kuambia mchezaji umekosea hapa, wanaambia viongozi.
Sasa unajua hii ni matokeo ambayo unaweza kukuta hata ndani ya uongozi wenyewe shida wanaitaka. Kwa sababu mimi naamini ndani ya Simba hawaimbi lugha moja. Yaani viongozi wa Simba hawaimbi lugha moja.
Ndio maana bado tuhuma zinabaki kwao.
Mimi nazijua hizi timu vizuri. Yaani ndani ya hizi timu unaweza kukuta kiongozi A ana kundi lake la wanachama, kiongozi B ana kundi lake la wanachama na ana kundi lao la machawa. Yaani kiongozi A ana kundi lake la machawa, kwamba inawezekana pia hata sio mashabiki wa timu, inawezekana hadi sisi waandishi wa habari.
Ambao ni mashabiki wa timu. Inaweza kuwa viongozi pia.
Yaani anaamini ana kundi lake ambalo bwana sasa jamani tunadili na kundi fulani tuanze kuharibia. Na yule naye anajibu mapigo, bwana tunaanza kudili na kundi fulani. Hakuna nyumba ambayo ndani haina maelewano ukasema hiyo nyumba itakuwa imara. Kwa hiyo naamini hata ndani ya viongozi wa Simba kuna matatizo, na hata kauli zao wenyewe ukiwasikia wanaweza kwenye public baadhi wakasimama na kusema sisi tuko pamoja, lakini ukikaa nao pembeni, yani ukikutana nao pembeni wanavomalizana, hata kwenye mizunguko yao unaona kuna shida mahali.
Unajua mmoja mmoja sasa. Kwa tiba anze kujitibu wenyewe kwanza.
Mimi nakupa mfano mmoja. Nakupa mfano mmoja. Juzi baada ya tukio kutokea, mwenyekiti wa wanachama Mzee Murtaza Mangungu, unakumbuka kauli aliyosema?
Kwa nini mnanilaumu mimi kila siku?
Mbona wengine?
Hamwalaumu.
Maana yake kuna kitu tayari ameshafanyiwa na anajua ndani kuna watu wanamfanyia sabotage yeye.
Kwamba zigo lote abebe peke yake.
Kwamba yani pamoja timu inapata matokeo mabaya, yani kuna watu hawataki kuwajibika kwenye timu, wanaamini yeye ndio wanatakiwa, yani yeye ndio anatakiwa kuwajibika, wakati yeye kiukweli yeye ni mwenyekiti wa klabu tu.
Anatakiwa kuwajibika.
Kuna mwenyekiti wa bodi ambaye bodi ndio
Inabidi uwajibishwe.
inabidi iwajibishwe. Kwa hiyo ndio maana nakwambia ni huo ni ukweli. Haya, leo kwa mfano nakwambia kitu kimoja. Nimemsikia mjumbe ambaye amewahi, mjumbe wa kamati Simba, unajua wana kamati zao. Kuna kamati ya utendaji ambayo wanaita bodi ya wakurugenzi, lakini pia kuna kamati ya ushauri aliunda mwekezaji wa timu.
Aliunda hiyo.
Nimemsikia mzee Mwina Kaduguda anakuambia kwamba uongozi uliokuwepo sasa hivi madarakani ni batili na uchaguzi, yani Mangungu anakaa kinyume na katiba.
Na
Huyo ni mjumbe wa bodi ya nini? Ya washauri, ambao ndio wanatakiwa washauri nini?
ambako bodi.
Klabu. Anakuambia mwenyekiti wa klabu
Amekaa kimakosa.
amekaa kimakosa. Lakini katika hali ya kawaida uchaguzi wa Simba bado haujafanyika. Simba wanatakiwa kufanya uchaguzi 2000 na ngapi? Na 27. Kwa hiyo ukimtazama mzee Kaduguda, yani anaonekana yeye tayari hayuko sawa na nani?
Na Mangungu.
Kiasi ambacho yuko tayari kwenda kusema kitu ambacho sio sahihi ili mradi tu expose, yani aoneshe zile hasira zake, yani namna gani ambavyo afurahii
Kila kinachoendelea ndani ya klabu.
yani kinachoendelea kwamba Mangungu kuwepo madarakani. Of course Simba tunakumbuka walifanya uchaguzi tarehe 30 mwezi wa kwanza 2023, maana yake kwa katiba miaka 4 ni 2027. Wewe Kaduguda leo unaibukaje na kusema mtu anakaa kinyume na katiba? Katiba ipi? Katiba tunajua sisi ni miaka 4, au kuna katiba nyingine ambayo sisi hatujui Kaduguda lini?
Hao wamefanya maboresho bila kushirikisha kwa wananchi.
Kwa hiyo ndo yani mimi najaribu tu kukuonesha bodi ya ushauri ambayo yenyewe ndio inatakiwa itulize mambo ndani ya timu, anaibuka anazidi kutia utambi kwenye petroli. Wanategemea timu itasettle.
Kwa licha ya kwamba wachezaji wanacheza vizuri, lakini bado wanaendelea kuleta taharuki ndani ya klabu.
Nimekutolea huo mfano ndo nimekwambia hiyo bodi ya washauri iliundwa na nani?
Na mwekezaji.
Na mwekezaji. Mjumbe wa bodi ya washauri ambaye sio msemaji wa hiyo kamati ya washauri anasimama na kusema mwenyekiti wa klabu ambaye upande wa wanachama amevunja katiba, kitu ambacho kwanza sio kweli. Umeona upande wa mwekezaji umemuonya Kaduguda kwa hii kauli uliyoitoa, yani kujitenga naye.
Bado hajatoa taarifa. Kwa hiyo miongoni mwao usikute kuna wengine pia.
Ndio mfano ambao ndio maana nikakutolea mfano kwamba ndani ya Simba hawaimbi lugha moja.
Kwa sababu kama huyu mtu anaongea kauli ambayo inaivuruga klabu, ameongea kitu ambacho sio sahihi, maana anaweza akaleta taharuki kwenye klabu. Kwa klabu ambayo iko serious, anatakiwa aonywe mzee Kaduguda na bodi ya washauri ya Simba itakiwa ijitenge naye, yani itoe statement kwamba huyu mtu ametoa maoni yake binafsi, sio mtazamo wa kamati ya ushauri. Kama ameibuka na akasema na wakakaa kimya, maana yake kuna watu wanamuunga mkono. Si ndio tafsiri ambayo sisi tunaipata?
Ndio tafsiri yenyewe.
Yes. Kwa hiyo kama ambavyo nimesema kwamba ndani ya Simba hawaimbi lugha moja, na mifano ndo kama hiyo ambavyo nimeitoa. Timu haiwezi kuwa na mwelekeo mzuri.
Na ujenzi hauwezi kukamilika kwa staili wa timu yao.
Ujenzi wa nini? Sasa unajengaje timu wakati watu ndani hawaelewani? Huyu anasema ika spana hapa, kuna mwingine anakuambia hapa ika mbao. Huyu anakuambia hapa inahitajika rangi ya rangi nyekundu, mwingine anakuambia hapa inabidi rangi ya kijani.
Sasa mwandamizi ili watoke hapo wanabidi waanze kufanya nini sasa? Timu ianzie wapi?
Mimi binafsi naamini tiba ya kwanza ya Simba, mchakato wa uwekezaji uanze upya.
Kwa yule aliyopo atoke, apishe mchakato.
Sijasema alikuwepo atoke. Nimesema mchakato wa uwekezaji Simba uanze upya, yani uanze moja,
Kwa hiyo unaweza ukaendelea na yule akiwepo pale pale.
ambao huo mchakato uhusishadi katiba.
Aha.
Sio, umeelewa?
Kuelewa.
Haya matatizo yote ambayo tunayoona leo, matokeo ni matokeo ya shida ambazo zipo katika mfumo wa uwekezaji. Kwa sababu wanachama wana asilimia ngapi kwenye uwekezaji?
52.
Mwekezaji, mwenyekiti wa bodi anachaguliwa na nani?
Mwekezaji
Na mwekezaji. Katika hali ya kawaida wanategemea hapo kutakuwa na utulivu hapo.
mdogo anamchagua
Yaani mwenye mali chache ndo anamchagua kiongozi ili aongoze wenye mali nyingi.
kiongozi.
Kweli? Haya, tunakuja kitu kingine. Simba inaingiaje kwenye uwekezaji bila kujua thamani yake halisi? Simba ina wanachama wangapi?
Mpaka hivi sasa hawajafanya tathmini mpya.
Haijulikani. Mkurugenzi wa wanachama hayupo, aliacha mchakato tangu sio miaka mingapi. Unasemaje upo kwenye uwekezaji wakati yani sijui anasemaje?
Hata idadi ya mali zako zifahamu.
Yaani idadi ya mali zako huzijui. Tunaona hapa kuna makampuni tunasema sijui kampuni fulani ina hisa zake, wanachama tunaona sijui gawio la wanachama sijui hivi na hivi na hivi na hivi, gawio sijui kama la mwekezaji hivi na hivi na hivi na hivi. Huku inawezekana vipi? Haya, mwekezaji sasa tunakubali kuna upande wa mwekezaji. Huu upande wa wanachama, nani leo mwanachama wa Simba anamiliki hisa? Hisa za Simba zimeuzwa. Wewe umesikia tangu umeanza uandishi ushawahi kusikia hisa za Simba zimeuzwa?
Hapana.
Sasa una prove vipi kwamba Simba ipo kwenye uwekezaji? Yaani mimi unaniaminisha vipi kwamba Simba ipo kwenye uwekezaji?
Na tumuelewe tajiri kwamba bado anaendelea kutoa msaada.
Eh?
Kwamba bado anatoa kutoka mfukoni kwake.
Anatoa kutoka mfukoni kwake, lakini ndio mwisho wa siku. Kwa sababu gani? Yote yanatokana na nini?
Mfumo hujakamilika.
Ye mwenyewe, yani kwa nini yeye upande mmoja ndio atoe? Kwa nini hao pia nao si wenye mali wenye 51% nao si wanatakiwa waichangie klabu kwa kununua hisa zao?
Ndio.
Kwa nini hao hatoi?
Au ni miongoni mwa wanaokwamisha.
Eh bwana, ndio maana nikasema Simba wanatakiwa waanze upya mchakato wa uchaguzi wa uwekezaji. Waanze moja.
Kwanza moja sio
Wajue structure yao iko. Dhambi kwanza moja, kwani mbona wanafukuza makocha wasio wanaanza moja vile vile? Mbona wachezaji tunaona wanapangua wanaingia wengine.
Kuza wachezaji.
Kwanza moja kwenye katiba kuna ubaya gani?
Mna mbaya. Kwenye uhalisia.
Kwa sababu kwa nini mimi naamini Simba wanatakiwa waanze moja? Ndio kama hivyo nilivyosema. Simba waliingia kwenye huo mfumo wa uwekezaji bila kujua thamani ya mali zao, bila kujua Simba na wanachama wangapi. Sasa how come unaingia kwenye uwekezaji wakati hujui wanahisa wako ni wangapi? Leo nenda kamuulize mwanachama yote wa Simba, anajiona mwanachama kweli wa Simba. Eh bwana wewe hisa anakujibu nini? Haya, tunakuja shida nyingine. Simba waliunda kamati ya kufanya tathmini ya nini? Ya uwekezaji. Mwekezaji ambaye alikuwa na interest za kuwekeza alisema kwamba yeye atawekeza 50% kipindi kile kwa shilingi ngapi? Bilioni 20, si ndio?
Kamati ambayo iliundwa baadaye ikasema ikaja kutoa same amount kwamba thamani ya Simba ni bilioni 40, asilimia 49 bilioni 20. Yani kwamba ndo thamani ile ile, yani kweli kabisa. Yani haikupungua hata nusu au kuongezeka kweli.
Kwa kuna vitu vingi ambavyo vinakwamisha Simba.
Kuna vitu vingi na hivyo vitu wanavyovikwepa kwepa ndio mwisho wa siku yanazidi kuibuka ya mambo. Kwa hiyo lazima warudi katika njia sahihi. Klabu ifanye tathmini upya, ijue na wanachama wangapi, kama inahitaji kusajili wanachama wapya na mashabiki, ijue klabu ina mali ngapi, ina madeni mangapi. Alafu baada ya hapo ndio waingie kwenye mfumo wa uwekezaji, ili hata huyo mwekezaji ajue mpaka yake ya kuwekeza ndani ya Simba ikoje na hawa mashabiki na katika kitu gani.
Uwekezaji. Najua anataka kuwekeza kwenye kitu gani.
Katiba nchi iko wazi, yani mwongozo wa kisheria uko wazi kuhusu uwekezaji.
Uwekezaji.
Kuna changamoto gani kuufuata huo mwongozo?
Na mambo ya kona kona ndo yanaleta yanafikisha huko.
Eh?
Na mambo ya kupita kona kona kurahisisha jambo.
Yes. Yes. Lakini ukifuata hivyo, yani kuna vitu wala havina shida. Ni kufuata tu utaratibu unasema nini. Kwa sababu leo kuna watu ambao wanatamani pengine kuingia ndani ya Simba, lakini wanakosa haki kwa sababu sio sehemu ya timu, hawajasajiliwa.
Ya mashabiki.
Shida iko wapi? Na? Kwa hiyo lazima hivi vitu watu lazima tu, ukweli lazima wakati mwingine usemwe.
Useme.
Watu asilimia 51 nguvu yao inatakiwa ijulikane, asilimia 49 nguvu yao ijulikane. Na kama kuna uwezekano, mimi naamini njia bora zaidi ni hizi asilimia 49 kutoodhiwa na mtu mmoja.
Na watu wengi wamechangia hilo sana.
Yes. Ukifungua mianya kwa wawekezaji angalau wawili au watatu ni rahisi.
Takuwa nashindana wenyewe.
Yaani ondoa tu kushindana. Katika hali ya kawaida sitaki kuamini kwamba wawekezaji watatu wote watakuwa na interest moja. Lakini leo hii kuna wakati inasemekana mfadhili anatakiwa atoe hela, atoi, anaamua kuzima simu.
Katikati ya mashindano.
Huku upande wa wawekezaji wa wanachama ndio hivyo.
Hawana hela.
Wao wana mali lakini hela,
Hawana.
maana katika hali ya kawaida wanachama nao, si tunaona mfano Bayern Munich, wanachama wao kila mwaka kuna changio wanaolichangia kwa klabu yao. Tumeona nguvu ya Bayern Munich Ujerumani. Mwanachama hatakiwi kuhudhuria mikutano, tunakulipa 2000 ya mkutano kwenda kupiga kula basi na kula ubwabwa. Hapana. Mwanachama ni mwanahisa, si ndio mfumo wao wawekezaji wenyewe wameutaka. Yes.
Sawa bwana mwandamizi, nikushukuru. Hauna la ziada?
Kama una jambo la kuniuliza lingine mimi nakuruhusu.
Mimi nashukuru kwa leo, lakini nitaondoka na Simba inabidi waanze upya.
Simba waanze upya mchakato wa uwekezaji. Na hata katiba yao ina changamoto nyingi, lazima waifanyie kazi.
Kuna shabiki alisema kama wanaweza wakafukuza makocha na wakaanza upya, kwa nini viongozi na wasianze upya?
Ndio katiba hiyo, tunarudi katiba yao na mchakato wa uwekezaji waanze upya. Hizi shida zote zinaanzia huko. Yes.
The Gunners mabingwa mwaka huu, tumemaliza.
Arsenal bingwa.
Shukrani sana mtazamaji wa Kishamba Media. Huyu ni Charles Abel mwandamizi, ametoa maoni yake kuhusiana na kile ambacho amekiona ambacho klabu ya Simba wamepitia kwa msimu huu. Nikukumbushe tu kwamba wana alama moja tu kwenye michuano hiyo, lakini wanazidi kukanyagana wao wenyewe, kila mmoja akimshutumu mwenzake kwamba yeye ndio tatizo ndani ya klabu hiyo. Lakini yeye ametoa maoni yake akitaka uwekezaji uanze upya na kila kitu kifahamike hadharani kwamba Simba wanamiliki nini na viongozi wanasimama kwenye nafasi gani ili kila kitu kiwe na utulivu. Hayo ni maoni yake, na wewe tuandikie maoni yako hapo kwenye uwanja wa comment, tuambie Simba wamekwama wapi, lakini nini ambacho kinatakiwa kifanyike. Mimi ni Binti Paul Imelda Paul, tufuate kwenye mitandao yetu yote ya kijamii, tunapatikana kwa jina moja tu, Kishamba Media. Morris Kasim yuko nyuma ya kamera. Tukutane wasaa mwingine, endelea kuifuatilia Kishamba Media.